Mifumo ya serikali lazima iongee kwenye hili, na tunaposema mifumo ya serikali tunaanzia serikali ngazi ya kijiji. Unajua, mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini kutumia nguvu nyingi katika kila jambo. Ninaamini kupeleka ushawishi katika kila level. Mwenyekiti wa kijiji, lolote likitokea pale kijijini, mtu wa kwanza anayeambiwa ni nani? Ni mwenyekiti wa kijiji. Lakini kwenye mipango yetu mingine hatumuoni mwenyekiti wa kijiji. Safari hii lazima twende tumuone mwenyekiti wa kijiji, lazima twende tumuone mtendaji wa kijiji. Na dokta, ni ukweli ulio wazi, kama kuna uwezeshaji mahali popote kwenye vita vya aina hii, hata hao wanatakiwa wawezeshwe.
Pili, hatutakaa kwenye vituo tu, tutakuwa tunatoa huduma za chanjo kwa njia ya mkoba, tunaita outreach, kwa maana wataalamu wanatoka kwenye kituo wanakwenda kwenye jamii, sehemu yoyote ambayo ina mikusanyiko, sehemu yoyote ambayo labda kuna mikutano, pale tunatoa elimu na kuweza kutoa chanjo. Lakini jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika ni kupita katika taasisi mbalimbali, kuwahimiza viongozi wa taasisi hizo, kuwashawishi na kuwaelimisha watu ambao wako chini yao kuhusu umuhimu.